Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Simba wamelia sana, wamezungumza sana, hasa kupata chaguo sahihi kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa baada ya taarifa kwamba klabu ya Simba tayari imemalizana na mshambuliaji wa Vipers Cesar Manzoki, sasa hapa kama kawaida ya Swahili Media huwa tunakwenda kutazama namna ambavyo kocha atanufaika na kocha namna ambavyo atakwenda kumtumia. Tumeona kwenye michezo ya mwisho kwa upande wa kocha Zoran Maki ameweza kunufaika kwenye mfumo wa 4-1-4-1 almaarufu 4-5-1. Sasa je, kikosi kitakwenda kubadilishwa vipi kutokana na mfumo huo? Na je, mfumo huo wa 4-1-4-1 unawahitaji wachezaji wa aina gani? Sasa hapa tunakwenda kutazama namna ambavyo Cesar Manzoki atakwenda kunufaika, lakini pia kikosi ambavyo kitakwenda kubadilika. Sasa baada ya ujio wa Cesar Manzoki, ya maana kwamba ni rasmi kocha Zoran Maki atakuwa amepata kikosi cha kwanza, na hichi ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa moja kwa moja kuanza, yaani kikosi cha kwanza cha kocha Zoran Maki baada ya Cesar Manzoki kufanikishwa au pale ambapo atatambulishwa siku za hivi karibuni. Kwa upande wa golini, kama kawaida, Aishi Manula tunafahamu ubora wake, clean sheet mbili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni ngumu sana kuona kwenye eneo la golikipa akiwa anabadilishwa mara kwa mara. Ye golikipa tunasema kwamba hana mfumo, mara nyingi yeye anakuwepo tu kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia kama kawaida Shomari Kapombe ataendelea kuaminiwa licha ya kocha Zoran Maki kusema kwamba mfumo wa mchezaji huyo mfumo wake na mchezaji huyo ni vitu viwili tofauti, lakini kwa upande wa uongozi ukaweza kumpa taarifa kwamba alikuwa na majeraha, hivyo siku za hivi karibuni atarejea tu. Lakini beki wa pembeni kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, hakuna kocha ambaye amekuja ndani ya klabu ya Simba na akamkataa. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa nao miaka yote. Wakati huo pia mabeki wa katikati Mohamed Outar tunafahamu kwa upande wa kocha Zoran ameshamwamini moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia atakuwa akisaidiana na Henock Inonga. Kwa upande wa mabeki hao wanaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shairi wamekamilika, yaani mfumo unawaendea kutokana na namna ambavyo ubora wao umekuwa. Lakini kwa upande huo, kwa upande wa kocha Zoran, kutokana na mfumo ambao amekuwa akiutumia, sasa atakwenda kumtumia rasmi kiungo mkabaji mmoja ambaye ni Sadio Kanouté. Imeonyesha kwamba Sadio Kanouté ameanza kuendana na mfumo wa kocha huyo Zoran Maki kutokana na namna ambavyo amekuwa akinufaika na uchezaji wa mchezaji huyo. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa juu watakuwepo viungo wawili, yani viungo wawili washambuliaji. Sasa kwenye mfumo huo utakuwa ukimhitaji pia Clatous Chota Chama ambaye yeye ni kiungo ambaye yuko taratibu, anacheza polepole, lakini pia kuongezeka kwa Agustino Okra kwenye eneo hilo kuna kitu cha ziada ambacho kinakwenda kupatikana ndani ya klabu ya Simba kutokana na mfumo wa kocha huyo. Yani unakuwa na viungo wawili, Clatous Chota Chama kiungo wa kawaida ambaye yeye ni wa taratibu, lakini pia unakuwa na kiungo mmoja ambaye ana kasi ambaye ni Agustino Okra, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia winga ya kulia atakuwa akitokea Pape Ousmane Sakho. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ya maana kwamba moja kwa moja atakuwepo kikosi cha kwanza. Wakati huo winga ya kushoto akiwa anatokea Peter Banda. Tunafahamu pia ubora wa Peter Banda namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Zoran Maki atakuwa akimtumia kutokana na namna ambavyo Peter Banda ameonekana kwamba kuna kitu haswa ambacho amekiongeza ndani ya klabu hiyo. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji ndio kama kawaida Cesar Manzoki anakwenda kusimama mazima kutokana ni usajili mkubwa ambao umesubiriwa kwa hamu. Hivyo Cesar Manzoki atakwenda kukaa eneo hilo. Lakini pia fahamu Mshambuliaji mwingine Dejan naye pia atakuwa akisimama kwenye baadhi ya michezo kutokana na mshambuliaji huyo kocha ndiye aliyemsajili, kwa hiyo anataka kumtumia zaidi. Kwa upande wa kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza baada ya Cesar Manzoki kukamilisha dili, mambo yatakuwa namna hiyo. Je, una lipi la kuzungumza juu ya mfumo huo? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.